Tunafurahi kuwakaribisha wageni wetu hapa kutoka Marekani, lakini kwa hakika wamepitia nchi kadhaa kama vile Dubai na Bahrain na nafikiria vile vile Oman, lakini Bahrain na Dubai na Sharjah wamekaa sana. Mradi huu ni kuwatambulisha, kuwafunza vijana kama hawa katika vyuo vya Marekani historia ya Afrika, historia ya mwambao wa Afrika Mashariki, lakini hususa ule uhusiano wetu wa kihistoria, wa kibiashara na nchi za Arabuni kama nilivyotaja, zikiwemo nchi za Gulf na vile vile Bahrain na nini. Na huu mwaka wa 8 tumo tukipanga, tulikuwa tumeazimia tuanze wakati yule COVID ilipoingia hapa, lakini hatukuweza. Tukienda tukirudi, alhamdulillah, safari hii Mwenyezi Mungu katujalia kwamba tumeweza kufanikisha mradi huu. Wapo wanafunzi wa 20 kama mnavyoona hapa wote na wote ni wanafunzi tunasema labda wanafunzi wadogo hata miaka 30 hawajafika, lakini wenzetu kule hata kwa mdogo unapata fursa za kwenda katika vyuo vikuu. Historia yetu ilikuwa haisomeshwi ipasavyo. Mimi mwenyewe nilikuwa katika vuguvugu lile lililoendeleza usahihi wa historia ya Zanzibar na utamaduni wetu. Sasa hawa wamekuja, watajiona wenyewe na watakuta vile vibiriti al-ahmar, wataalamu wetu wataelimishwa na wataalamu wetu. Hii ndio faida wataoipata. Na vile vile tunategemea huu ni mwanzo wa ushirikiano na vijana wetu. Kwa mfano, sisi wote walimu wazee tukishakuwa tushatoka katika darsa au madarasa, hawa watataka kukaa na vijana. Tumejaribu kuwajulisha na vijana katika senta moja hapa inaitwa Kawa, ambao wao wanasomea habari za urithi na habari za kutembeza utalii. Sasa ili wawe nao wawatembeze, wajue na wao wapate vijana wenzio wakishatusikiliza sisi katika madarasa.
My name is John Thabiti Willis. I'm a professor of African history at Carleton College in Minnesota, USA, and I'm the director of History, Culture, Commerce Between Africa and Arabia. It's a program that explores the connections, historical, cultural, among others, between Africa and Arabia. We're going to be spending 5 weeks here in Stone Town. We're really excited about it. It's a program that has been 6 years in the making. There's so much, of course, that Stone Town has to offer as a place of deep historical and ongoing cultural significance in East Africa, in the Indian Ocean world, and in the larger African world, and beyond. So we're just really excited to be here. We look forward to attending lectures with individuals like Abdul Sharif, going to the Princess Selma Museum, to the Spice Plantation, nurturing relationship with partners like Welcome Ideas, the Dhow Countries Music Academy, among others. So we're really excited. I look forward to an opportunity to tell you after, at the end of the program, telling you how it went. But really right now, just excited and eager to get started.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.